Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Shukrani za kutosha zikufikia hapo ulipo, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, United States of America and wherever you are all over the world. Mimi naweza nikakwambia tu kwamba karibu nikupe taarifa ya kimichezo ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, na ripoti hapa inatoka ndani ya Young Africans kutoka pale Jangwani, Dar es Salaam, Tanzania, ambao wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya kwanza ya CAF Champions League hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad ambayo inakwenda kupigwa Novemba 25. Sasa ni kwamba meneja kitengo cha habari na mawasiliano pale Young Africans anafahamika kwa jina la Shaban Ali Kamwe. Haya bana, muite Ali Shaban Kamwe. Nimegemoa tu kukuchanganya kidogo hapo, na wewe nikuchangamshe akili, nikuchangamshe ubongo mtazamaji, au vipi? Yes, anaitwa Ali Shaban Kamwe ameweka wazi kwamba kikosi cha Young Africans kwa hivi sasa kipo fiti na kipo Avic Town, Dar es Salaam, Tanzania kwa ajili ya maandalizi kuhakikisha tu kwamba wanazikusanya pointi tatu za msingi mbele ya CR Belouizdad. Japokuwa ni mechi ngumu na wanakwenda kucheza na timu yenye experience kubwa na michuano ya kimataifa, lakini na wao pia wanahitaji kutimiza azma ya kwao ya kuhakikisha kwamba heshima wanaiweka kwenye soka la Tanzania. Mpaka hivi sasa hakuna mchezaji yeyote yule mwenye kizuizi cha kucheza mechi dhidi ya CR Belouizdad, kuanzia eneo la goalkeeping mpaka eneo la ushambuliaji, wote wako vyema, wapo ngangari. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuombea viongozi wao na waendelee kuombea benchi la ufundi ili waendelee kuwa vizuri, ili tu kuhakikisha kwamba michuano ya msimu huu wanafanya vyema na heshima inawekwa. Ukweli ni kwamba Young Africans wanakwenda kwenye hatua ngumu. CR Belouizdad ni moja kati ya timu zenye uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wanahitaji akili ya ziada sana kwenda kuichabanga CR Belouizdad, na kama watafanikiwa kushinda mechi ya kwanza, manake itawatia nguvu kuelekea mechi zingine zinazofuata. Na Young Africans bado nawaamini kulingana na kikosi chao na kulingana na historia ambayo waliweka kwa msimu uliopita kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans mpaka hivi sasa wanayo sababu ya kushinda mechi za kimataifa. Ukiangalia kikosi chao ni bora kweli kweli, kuanzia eneo la ulinzi, ushambuliaji, kulia na kushoto hadi golini kwa Djigui Diarra. Unaona kwamba bado wakipambana, nafasi ya kutoboa kimataifa ni kubwa sana. Mwisho wa siku tusubiri tuone itakuwa vipi, dakika 90 zitazungumza.